Bonjour, bonjour, bonsoir marafiki zangu, nawasalimia, nawapenda, nawashukuru sana. Watu wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda wa mbali na karibu, mkaribie kwetu kwa jina la Yesu. Nawashukuru sana kwa watu waendelea kunifuata, watu waendelea kujiabonner kwenye channel yetu, tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Kwetu kuna mambo mazuri. Ukitaka santé yako endelee vipi, utakula vipi, ingia kwetu kabisa. Ingia kwetu kabisa, kuna maongezi mazuri. Ingia. Ita wa mbali na karibu, mwambie Gisele Bio TV anaingia, tuweze kuongea pamoja Wakongomani. Najua mko wazima na sisi tuko wazima kwa neema ya Mungu. Mara nyingi nalala, wakati tunaongea tunasema kulala kuamka si kawaida, lakini ni utukufu toka kwa Mungu. Jua kila mtu analala aseme tena atalamuka, hapana. Kulala ni neema na kuamka ni neema. Tumshukuru Mungu, tumrudishie Mungu sifa zake wakati yote. Wakongomani nawapenda marafiki. Tunakuwa karibu wiki hatuingie, lakini nawakumbuka, nasema marafiki zangu, nalomba tuongee kwa siku ya leo. Nawashukuru sana. Tafadhali mama, baba, kaka, dada, wakati unapata video tumia wandugu, tumia kaka, dada aweze kujua Gisele Bio TV. Lakini wakati unapata video unabakia nao peke yako, haiko vizuri. Nalomba kupartager na wandugu, partager na wandugu, partager na Wakristo wenzako, partager na wandugu wote mnaingia nao mafêtes, mupartager. Mwambie njoo Gisele Bio TV, njoo huyu, usikuwe naona peke yako. Mwambie ndugu yetu Gisele Bio TV njoo huyu, na weye umuone na umusikie na ujue utakula vipi. Ingia kwenye channel hii, mkaribie kwa jina la Yesu. Mbele ya yote nakuja kusalimia wazalendo. Wakati naingiaka kabisa, nasema jambo ya kwanza ni kwa wazalendo. Wazalendo ni watu wa ajabu sana, ni watu wenye kuwa tofauti kwa vita wanapigana. Antuka tunawasalimia kwa jina la Yesu, na Mungu aendelee kuwapatia nguvu zaidi. Nakuja hapa kwa siku ya leo, haiyakuwa sujet bado. Bila kukawia, tunaingia kwenye sujet yetu kwa siku ya leo. Nashukuru Wakongomani wote wananifuata dunia mzima, na wenye hawako Wakongomani wote wananifuata, nawapenda. Sababu Mungu alituachia upendo, tupendane sisi kwa sisi, njoo kwa maana nakuja tupartager juu ya upendo tu. Wakongomani mnifuate kwa makini. Jumu najua wakati Gisele Bio TV anakuya na nkuya kabisa na révélation zenye ziko fort. Na kuyaka na révélation zenye ziko nguvu. Kama hauna kichwa kabisa ya kuweza kuchunguza kabisa, kutafakari ile ma révélation ya nguvu nguvu, hautazielewa. Wakati nakuja hapa kuna révélation, kuna jambo. Nashukuru kwanza kwa gouvernement yetu Kinshasa kwa kazi yenye nafanya. Service ya renseignement kabisa, najua pour le moment hawalali. Service ya renseignement ya kisasa bazolala te, bazosala penza, tosepeli na ndenge bozosala. Nzambe apambola bino, Nzambe apesa bino makasi na bwanya ya makasi. Tunashukuru kwanza kuona kila mtu alishaelewa. Wakati nakuya hapa naleta sujet, sikusema ni mimi ndio naleta sujet, ilishaeleweka na kila mtu, na kila mtu amesikia, na kila mtu asha anaraisonner kumbe hivi na hivi ndio vilikuwa, kila mtu ashaelewa. Kuna wakati wa journaliste wanaongeaka, si wote tunakiaka tunaongea. Tulikuwa tunapiga sete wakati yote. Aba rebelles wanajiunga na Kabila. Jua nini munabapatia kata, wanatoka nje ya pays, wanenda kuongea na barebelles vile bataweza kuangamiza nchi, vile bataweza kuua Bakongomani. Wanatoka wanarudia tena mu pays. Tulikuwa tunasema wakati yote ile haikuwake, hapana. Mapays zote zenye zinajulikana na dunia mzima, mtoto wa nchi haizi toka aende apigie nchi yake kura, aende ku no. Atoke aende anaenda ongea na barebelles vile batakia saccager Bakongomani, akuwe pour. Lakini Banamwacha aingie tena mu pays, alitoka aingie vile anataka. Tuliongeleaka pa siku za kutosha, tunasema papa président ile haikuwake. Mwenye anatoka juu wakati tu nilikuwa nasema juu ya basango. Sango iko natoka nenda Kigali. Anarudia njule tena ale mnamtandikia tapiru la. Okay, Sango ingia karibu. Tunasikia tena Sango alishaingia. Bakwenda banaenda tunasikia tena bameingia. Asa mimi nasemaga aba barebelles aba benye biko banenda fanya biko banaji manake banenda fanya complot na barebelles. Eske gouvernement na baonaka? Eske gouvernement na iko pour ya vile bibanafanyaka wala? Lakini yafaa kuona mbali bakongomani. Étape yenye tuko amu, tuko mwétape ingine ingine, tuko mwétape ya guerre. Juu mie mara nyingi nakwaka nasema se wote tuko bakongomani na sie wote bamingi biko wanaona vile inji inaendelea, lakini bamingi bako d'accord, bamingi bako d'accord. Unaona Kabila iko condamné à mort, lakini bakongomani benye habana akili biko banabikamata tu aventure, banabikamata normal. Jwabo biko namwambia Kabila usijali, hauko condamné à mort, Tshisekedi hana droit kufanya lolote. Kabila naye anafanya nini? Vile bizengi vya bakongomani vya bibaba vinamshika mkono, vinamsoutenir, vinasema Kabila usijali, usiogope, tuko nyuma yako. Kabila njule tena nabaita ururu, Kenya. Banenda Kenya, wote banenda mumitingi kule kuangalia sasa tena vile banakia angamiza Kongo. Vyanaume navyo vya makaruvante vizengi viwerewere navyo tena vinafanya nini? Navyo tena njo vile kule ale Kenya vinavala ceinture na karuvante vinaenda tena na mabakosi vanaenda tena Kenya. Eske bakongomani aba batu bako normal? Kongomani gani vraiment? Mwiko naona vitendo vyenye Kabila ametenda kuanzia mu janvier ti leo, batu banauawaka, lakini vingine biko d'accord, vengine bako d'accord, vengine banamshika mkono banasema usijali, sie tuko nyuma yako, Tshilombo hatafanya kitu, sie tuko nyuma yako, usijali, fanye be tutafanya mpaka tumalize Tshilombo. Banakamata vyo banapanda, manake banakamata sa vile pays haiko pays, banakamata pays sa vile ni kange, kila mtu anafanya vya anataka na kila mtu anaongea vya anataka. Mais gloire à Dieu, Seth Kikuni ule alikamatiwa na mwingine atakuya akamatiwa, wote mu prison. Mie kitu yenye ndasema, wote vile balitokaka banenda Kenya juu ya kucomploter juu ya pays wote manake bote mubafunge. Sasa mwangalie mipaka yote mzuri, juu kuko batajua bamishafunga bawili, bamishafunga batatu, batapita njia zingine. Sasa service ya renseignement mkuwe prudent, muchunguze mzuri, banaweza pita na nje ya mipaka, bataingia mkongo na hamujue. Me muwindane nabo mzuri mzuri. Wote mwenye atashuka kwa aéroport hakuna huruma, hakuna vya kusema hapana. Juu anaparticiper kudamu ya bakongomani nyeko na mwangika mu Est na Nord Kivu, anaparticiper ku mauaji mipange nyeko napigiwa watu usiku na mchana, anaparticiper. Musibachie amani, bashuke tu, kila mtu mwatakuwa anashuka kwa aéroport ni prison, hakuna vya kusema oh, akose akose, no, ni prison. Mumunyanganye passeport aende mu prison. Na kuingia mu prison juu banatrahir pays. Na kuingia mu prison tutasema baende abakia mu prison, manake kule njo fasi yabo? Hapana. Mwisho yabo ikuwa ni condamné à mort. Mwisho yabo na tutasema ikuwa condamné à mort, mais bataétouffer prison. Na prison itakuwa kidogo. Omwe ba mingi ni kubafani ni kuba éliminer binaishia pale. Juu vyenye biko banatendea bakongomani haiko juste. Kona président mwenye alikuwa ku madaraka Auishe tena peuple yenye alikuwa naongoza. Abebe richesse yote ya mu pays. Mais bizengi vya bakongomani vile bibaba na bajene benye bangali na avenir. Mais bote bako d'accord na Kabila benye Kabila iko nafanya. Eske i Kongo banaume benye bako mwa ile Kongo, eske banakuwaka na raisonnement? Eske aba banaume biko na raisonnement ya kianaume? Kila wote mwalienda Kenya, wote mwaliparticiper mwa ile débat ya bakabila, asikanyange tena, akekanyanga mukishasi, mupite munamfunga. Na kama mubafunge wote tutasema kumbe munabaogopaka tu. Mais pour le moment musibachie ta. Mutakuwa mukisha baacha tena, kesho mutasikia tena Kabila atasema tena réunion fasi fulani fasi fulani, ale tena njo vale banapanda banakamata mavole banaenda. Lakini Papa Fatshi, please, trop c'est trop. Yafa kila kitu kinafika mwisho. Aba politiciens bote mubafunge. Aba politiciens tunakosaka ni bapoliticiens gani, mubafunge. Mtu mwenye na comploter juu ya pays yake, utasema ni batu gani? Ni batu benye habaeleweki. Gibiko banamaliza batu abo banabikamata tu normale, biko banabikamata juste. Gouvernement ya Kinshasa, muko prudent, muko prudent. Aba batu musibachie ta, mubatie mu prison bote. Na mwenye atafika bakumutia mu prison utasema manake kumbe tu nanye hamutumike mzuri. Lakini service ya renseignement, please, kila wote aliparticiper mumufunge. Juu bakongomani habezi kuwa pays benye banaiagresser tena njo benye biko banenda kula nabo. Sio na vitu vya hivi. Sezi antuka mapays zote zenye antuka pays za dunia mzima. Mimi siyawahi kuona benye bakongomani wanafanyaka. Kongolea naona kwenye biko banaua ndugu yake tena pale pale njo kwenye anaenda kula rushwa, anafanya urafiki na ule nani ule muuaji. Mais iko na ikamata normale. Ukiona vile biko banaua watu mu Est na mu Nord Kivu, Jose mimi nasemaka ntuka mwenye haone hivi vitu vimupatie fundisho, kumbe tu ni mulozi. Ni mulozi. Bandugu biko bananiambia pale, Gisele Bio TV tusemee huko. Batoto yetu banaisha. Batoto yetu banamaliza. Na kwenye kumekuwa boucherie pour le moment mu Est, vamama wote mwenye alipoteza mtoto wake, wote mwabalibeba kiana wake. Kama utamungo yaka, oh mtoto wangu, mtoto wote biko baenda bawia pale kumogoma bana batupa mu lac. Biko banakuwa bakichenda uwa banaua banaua banasukuma mu lac Tanganyika pale. Banaua watu vile. Lakini bengine biko banaikamata waheku Kabila huko mwanaume endelea bila we. Pays haitakuwa pays. Viwerewere vya banaume banenda vikalisha Kabila tabasasa nye bote iko napenda nye bote mkwe condamné à mort. Si munaona Kabila iko condamné à mort. Sasa nye viwerewere na nye tena munatoka munaenda seme munaenda kumsaidia, munaenda kumupush, munamupatia nguvu kanambe kuwa na puissance. Ase munaenda kumupush. Ase sauvons le Congo. Sauvons le Congo ya wapi? Njo mwenye alikuya uwa, njo anakia sauver Congo ya wapi? Sauvons le Congo. Ni jina gani? Jina mulitosha wapi hii? Sauvons le Congo. Ye njo ameua Kongo tena anakia isauver. Atasauver nini vitu vya shaua? Vitu vyenye aliharibisha anakia sauver nini? Hakia sauver Kongo. Anakia njo kusauver Kagame na anajisauver. Sasa nye bababa bazima bakongomani bazima muko na damu ya kikongomani. Muko munaikamata normale Kabila, sauvons le Congo, sauvons le Congo, sauvons le Congo ya wapi? Sauvons le Congo. Na ile jina ni jina gani mulitosha wapi balozi? Sauvons le Congo. Muko munaua watu, munaua mwingine aseme sauvons le Congo babajinga.
Tusaidie. Aba politiciens ya Kongo aba. Njo mimi mara nyingi mimi nakuwa nasema Kongo hatuna opposition. Kusikuma atashidanganya pour le moment seme kuko opposition, jamais. Hakuna opposition. Ni Martin Fayulu, ni Katumbi, hakuna opposition. Wale wote hakuna kitu. Me wengine biko banaikamata normal, wengine biko banaikamata normal. Chini ya Mogoma pale njo boucherie. Pale njo benye biko nakamata bajene banenda sasa banaua. Banafanya nini yale banatupa kule chini mulaki. Na ingine maseklete zinayala pale kumogoma. Zinayala pale. Batu biko banakufa bila hatia. Me bengine biko banakia ikamata tu c'est normal. Tukue macho bakongomani, tukue prudent. Senye uko nasikia wengine nanga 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 njole banatafuta muua, nanga alitafuta kufa. Hatuna besoin ya kusikiliza ile, hapana. Ombi letu sema Kongomani tunasemaka tusikie nanga alikufa, sio kama alipona ye, kama alitoka ye hatuyui. Lakini ombi letu sema Kongomani, ombi letu tu tusikie oh nanga naye haiko. Hatuna besoin aliingia mwambiskade, eske alikufa? On n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de ça. On a besoin d'écouter Nanga elle est morte, c'est fini. On n'a pas besoin d'écouter. Est-ce que Nanga elle était évacuée, elle était évacuée, elle était évacuée, elle était évacuée. On n'a pas besoin de ça. On a besoin d'écouter que Nanga elle est morte, c'est tout. Bakongomani tukue macho. Kenya aba batu banatutendea. Mimi nasemake Kenya aba Banyarwanda banatutendea na Bakongomani benye habana akili bizengi. Hapana. Kona vile mafamia zibakie mikono kukichwa. Mungu wangu, bawazalendo, acha Mungu abafungulie milango. Mungu abafungulie nguvu. Ile nguvu kabisa tunasemaka nguvu ya Mungu njoo ishuke katikati ya bawazalendo kugomboa bandugu mwa ile shida yenye bikomo mwa ile Goma. Na roza wote zenye baba M23 wameua wote. Mungu wangu, zile esprit zishimame nazo zigombane. Ile damu ijirevanje ishimame kabisa, no ishimame wima juu ya ile Goma. Ile damu nyememwangika sinyamaze kimya. Ayo peke gombo benye banabakia nabo na uzima. Bawaza waza Mungu abapatie nguvu. Pour le moment hakuna vya cessez-le-feu. Kusikoma tabadanganya cessez-le-feu non. Hakuna cessez-le-feu. Pour le moment hakuna cessez-le-feu. Ju tulishabajua. Ukisikia mamitingi bananzenda pale unaona bawazalendo biko banaua watu balisema cessez-le-feu mais biko banasikia. Hapana. Hakuna vya cessez-le-feu. Ju banakuwa na respecter cessez-le-feu. Depuis balianzaka respecter cessez-le-feu, banakuwa bacha respecter cessez-le-feu. Abo banafanya nini? Njoo banenda kujikusanya sasa, banaunga mitingi yabo, wanafanya vile wanataka sasa, vile tena batenda chomokea chomokea mumatruza huku na huku juu ya nini? Ya kukia étouffer. Pour le moment hakuna vya cessez-le-feu. Waza waza FARDC hakuna vya cessez-le-feu kenye bametendea bakongomani. Na sisi ni wakati ya kushimama wima, ni wakati ya kushimama. Hakuna ile ya kusema oh, mutie kwanza minduki chini. Hakuna vya mabunduki chini. Haiko raha njonya banatupatia sisi bakongomani, hapana. Haiko raha. Kona banamaliza watu. Nani kabisa mwenye atasema ndio yafase cessez-le-feu, yafase cessez-le-feu, mubaache kwanza? No. Vile wamekunyisha bakongomani mai na kanya. Hapana. Hapana. Ni wakati ya kupiga vita na mpaka watu wakombolewe. Hakuna vya kurudia nyuma.
Hakuna vya cessez-le-feu. Cessez-le-feu batoke baende. Juu hautakulikia iba munyumba ya watu. Ulikia iba munyumba ya watu, ule unaingia munyumba ya watu. Mwenye nyumba nakukuta huko naiba. Bo, we mwenye ulikiba unasema bandugu jirani huko munisemea huko hivi na hivi bamenikuta munyumba. Meba hapana, basi cessez-le-feu itakuwa. Nikukuta huko naiba vyangu munyumba utaniambia ye mama cessez-le-feu. Cessez-le-feu ya nini? Mimi peke mimi najidefendre mpaka nikutoshe munyumba yangu. Njo Congo pour le moment ni exemple ya Congo. Hakuna vya cessez-le-feu. Hakuna. Juu kenye banatendea bakongomani. No. Hapana. Hapana. Nanga nange kufa tu. Lakini Mungu ni Mungu. Vitendo vyenye ametendea bakongomani. Wanasemaka uliua kwa panga na utakufa kwa panga. Uliua kwa sasi na utakufa kwa sasi. Lakini Mungu aishivyo, Mungu abakofondre. Kwenye balitokeaka wasipatake na njia kurudilia kwa balitokeaka. Mungu, damu ya bakongomani yenye imemwangika na mpaka leo ngali namwangika. Mungu wangu, usinyamaze kimya. Na zile roho zimelala pale kabisa, banazikiwa ovyo ovyo, mafosses communes partout. Mungu, zile esprit zishimame zigombane juu ya ile mwingine. Zisinyamaze kimya. Zisinyamaze. Nazo zigombane kabisa. Vile wazalendo wanashimama, nazo zishimame, nazo zigombane. Muwe watu walikuwa napenda bavivre, lakini bauwe basase bafanye vile wanataka. Lakini vikongomani vinakuya navyo wanaingia mulikopa juu ya kuwa wakongomani, na mpaka leo mnaendelea kuwapigia mikono. Antuka mimi nasikia kama na regretter. Nasikia kana regretter. Kusikia mwenye angali nasemea Barwande. Nasikia kana nasema pana, huyu haiko Kongole mwiko normal. Unaona babote benye banakuwa banasemea Kabila, ama benye nakuwa wanakuwa kama ba Belgique ile wale ba journaliste banakuwa sasa mimi sipendeke hata niseme majina yao juu ni vitu venye viko. Nasikia una kusema jina zao. Utakuwa kwa umekosea hata na Mungu. Uko nasemea kabisa mtu mwenye unaona iko naua ndugu yako, lakini uko namupa raison. Uko namupa raison. Me Mungu atabaibisha. Mungu atabafrape kabisa mpaka mtapata fimbo ya Mungu. Kuua wengine mnaikamata normal, mnamupatia, mnamusema antuka Kabila huko mwanaume endelea tu. M23 mkazane tu. Juu ya hipesa yenye biko banabapatia inacha mnasakrifie roho za bandugu yenu. Mutailipa kalate. Mutailipa kwa siri. Mutailipa kabisa. Msiwazie senye ba wazalendo nao wanajitowaka vile wanaingia kabisa, wanasema kama ni kukufa ni kukufa. Tunaingia mapambano mpaka haikuwahi kubure, ni kasirani. Mulimaliza familia yake, muliua baba, muliua mama, muliua bandugu bote, swate alibakia ye peke. Naye sasa nasema no, ndabakia wapi? Na mwingine basha kutunyang'anya. Anafanya nini? Anakamata, anapita anasema tokea leo mimi naenda kwa mpori. Juko naona nao wanajirevenge. Sasa nani mwenye atakuya anakia sema oh, tokea leo cessez-le-feu? No. Kasirani. Nasi wote mara nyingi mimi nasema kama unaonaka mtu anapita hivi unasema ndio sina visibility ya kusema niko na watu mingi mingi bakuniona. Lakini unasema kama ni watu mbili tatu bataniona, lakini kila mtu asikie, kila mtu ayolo nyeluko. Kama ni wawili watatu batanisikia, kila mtu asikie lenye luko. Kongomani tunachoka, tunakuwa etufe. Yenye mumefanya na tosha. Ni wakati yetu, ni wakati ya Mungu ile Kongo kufunguliwa. Wowote mwalienda participer kwa ile reunion yabo mu Kenya, asingie tena mu Kongo. Asingie. Bakongomani sie peke, sie wote tunasema asipime ingia tena mu Kongo, abaki kwenye alikuwa. Juu hamuna akili, mko biwerewere. Kanambe iko pale, hataki akweko ndani ye peke. Anataka ile mustari yote sasa nyeba Kongomani mko mnavikamata tu normale. Hataki na batiamo mapesa na batiamo mapesa. Me hataki ahukumiwe ye peke. Kanambe anataka kila mtu ahukumiwe, asikufake ye peke.
Jwali baita mwende Kenya nye bote, hale Kenya. Simu mwamule naanza kuya nafungiwa. Ile njonya nataka. Sauvons le Congo. Mulishaua na kuua, munakia sauver nini? Munakia sauver nini? Mumishaua, munaua, munaua. Tena seme munakia sauver. Kusauver nini? Kusauver nini? Mungu. Frappe ya Mungu ishuke juu ya hapa watu vraiment. Mungu, kazabu yako ishuke. Usilale. Usinyamaze kimya. Aba watu baoneshe ke uko Mungu. Na roho zimemwangika chini bila hatia. Mungu, roho aba balala bainosa zilamuke na ile damu igange usiku na mchana. Kenya Banyarwanda wanatutendea, wailipe. Na kwenye walitokeaka basipatake njia. Antuka. Mungu atusaidie Bakongomani. Meni vitu vyenyewe vinatisha. Hii ni wakati ya mkongomani wote kushimama. Hii ni wakati ya Kongole wote. Shimama, tupiganie nchi. Shimama, tushimame wima. Tukue ini. Tukue ini. Mara nyingi mimi nasemaka ba mingi bako mu mainchi za Bulaya. Ba mingi habako pale Mkongo. Mesenye batu banonaka e Mungu we, ona kinye biko banatendea, ona kinye biko banatendea peuple. Pako peko nasemaka no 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 no. Haiko juste hii hapana. Haiko maisha, haiko njui wanaweza manipuler watu mpaka hapa hapana. Njua sie bakongomani be tunajisikia tuko na damu ya bakongomani kabisa. Tunasema hapana. Tasema mawili matatu. Hapana. Tushike Felix mkono. Na benye biko banatafuta kusema oh ba détruire Felix, hapo ndio batakuwa ba kwanza kukua détruit. Yenye mimi nasema ni kweli bakongomani. Tushikane mkono. Hii vita ishe. Tushikane mkono. Tushike wa wazalendo mkono. Haiko normal hapana. Kona tu bauwe watu hivi usiku na mchana. Kona tu watu bakwe violé. Kona tu watu watoto basharibika bwaki usiseme. Na chakula hawapataki. Lakini wanakuya sasa seme osovole Kongo. Mumishaua, munaua, munaua, munaua. Munachoka. Muna viole, muna viole, muna viole. Munachoka. Munakata shingo, munachoka, munachoka. Sasa nyuma damu ya watu liko na banuka ko munakosa na amani. Sasa ndio mnaenda unga vikundi aseme oh sovole Kongo. Vizengi. Vizengi vya bashamuka vya banaume. Vizengi. Paku nasema babatu, eske vichwa vyabo biko normal? Paku najiuliza, aba ni banaume, eske biko na raisonnement ya kianaume njivi batu banaweza jikamata vraiment? Banona peiko kao. Banona peiko chini banamaliza peuple. Lakini viwerewere banaviita tena njoo vile vinaenda Kenya kama tena ni makuta njoo walibapatia kule, mkwe mniunge mkono. Bali bapatia tena kama ni ma argent de poche kama ni manini yale mkuu hapa tena kanamba njoo na badanganya ale tena Mkenya. Mebatu biko wanabikamata normal. Kitu mingi ningesema bakongomani tuungane mkono. Tuambie Mungu aba bajinga vraiment kwenye balitokea. Aba bashetani kwenye balitokea hizi Goliathi kwa zilitokea baba Rwanda. Mungu uko Mungu. Frappe yako ishuke sasa, ikuwa wakati yabo ya frappe na ikuwe njoo mwisho. Bawazalendo ba FARDC, nyewe penye muko mapambano. Tunajua kweli mnatumika usiku na mchana, hamulali. Hamuna wakati ya kuikala juu ya vita. Na sie tuko kwa magoti pamoja na Mungu, ile vita ya Kongo inaenda isha. Pamoja na Mungu tutakuwa washindi. Pamoja na Mungu mahali kote kwenye muko mnapita, protection divine ikuwe pamoja nanyi. Protection ya Mungu iba protege kote kwenye mnapita, mkuwe washindi. Kote kwenye mnapita, Mungu awapatie nguvu, ujuzi ya zaidi ya kuweza kukomboa ile peuple yenye nateseka pale Nord Kivu na Sud Kivu. Juu ni vitu vyenye haviko normal.
Kona tu bauwe watu, wengine biko banapiga mikono banasema omwe hivi. Wengine banasema hii njovi. No, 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 no. Tuungane. Papa Fatshi. Hatuna besoin ya kusema au tulisikia cessez-le-feu na useme cessez-le-feu. Juu bale bote balikuwa bana me gloire à Dieu, fa tunashukuru Mungu. Unaona bote balikuwa bana étouffer étouffer guerre siendelee, balikuwa bana étouffer étouffer bawazalendo basigombane. Gloire à Dieu, bote biko mu prison. Tunasema ba généraux, ba généraux, ba généraux. Balishavimbisha bimifuko binani bimatumbu sa bimifuko, kumbe ni bibandi. Njo vile nami vitumbu sa mifuko mifuko mifuko, kumbe vyote ni vishida. Kumbe vyote ndio havipendi mwingine iendelee. Lakini kila kitu na wakati wake. Hii ni wakati ya Mungu. Tunajua ile Kongo yetu, Mungu anaenda ifungula. Kongo yetu, Mungu anaenda leta amani. Kongole, mkwe na amani, mkwe na imani. Mie Gisele Bio TV ndabambia pour le moment kila mtu akwe na imani na kila mtu aombe usiku na mchana tufurahi. Kongo inaenda funguliwa, vipande vishuke. Mungu anaenda kimbiza maadui. Mungu anaenda kimbiza maadui, hawataonekana tena. Ni wakati ya Kongomani kufurahi. Tunaenda furahia Kongo. Mungu apatie Tshisekedi nguvu. Bite nyiko najua kuweza kugomboa ile Est na Nord Kivu kutosha watu kabisa mwile meno ya simba. Tunajua Mungu iko capable anaenda kufanya miujiza juu ya ile Kongo. Kongo inaenda kombolewa. Wandugu, tunajua pour le moment hamuna ya kusema mwile Est, hamuna ya kusema mu Nord Kivu, munafungwa, muko mubifungo, Banyarwanda banabafunga, lakini Mungu yupo. Mungu yupo. Tukwe na imani na tuungane mkono. Mungu iko. Tuombee aba benye bako kufura, benye biko banapigana juu kusema mwingine ifunguliwe. Tubaombee tu. Kote kwenye biko banapita. Mungu abapatie nguvu. Yenye watu hawaye kwenye natokea, me Mungu alete puissance ya nguvu. Mwaba benye biko banagombana juu kuweza kugomboa Bakongomani banasufurire mwa ile Kongo. Na washukuru sana Wakongomani. Wote walinifata na wote wakunifata. Mimi nawapenda. Wote endelea kujiabonner kwenye chaîne yetu tafadhali. Muendelee kujiabonner. Ukiniona ni mara yako ya kwanza, jiabonner. Aime video, partage, tumia hata ndugu, hata iko wapi mwambie Gisele Bio TV njoo huyo. Ukipenda ukwe naona mambo yetu yote wakati ndaingia, jiabonner. Me kama haujiabonner, ndakuwa naingiza mavideo, hautaniona. Na kuna wa abonnés wengi wiko wananiuliza, "Hey, Gisele Bio TV, mbona haukiake tena hatuonake giuna shimama pale uko unapiga chakula?" Kuko wakati yenye niko nafamba video za kupiga pale, lakini mimi naona watu hawazioni. Njoo kuna kwako wakati mnaona, mimi naona hamuone mavideo, natia mavideo hamuzioni. Nikishaona okay, sina nguvu ya kusema ndashimama pale niko napiga munione. Njoo wakati napiga mavideo zangu natia mashoti, natia mafoto. Lakini kuna wakati yenye niko napiga mimi nalansema video les amis hamuko mnaziona. Juu nikisha tia mavideo pale hamuzione, mnaona saa vile mnaniencourager, mnanidécourager. Lakini wakati mimi natia video mnaziona, mnatumia wengine wanajiabonner, wanapartager, inawaka saa vile mko mnaniencourager. Lakini wakati mimi naweka mavideo les amis hamuzione, na mimi pale nakuwa saa vile mko mnanidécourager. Lakini wakati niketia video mnaziona, mnalike, mnapartager, na mimi pale ndakuwa na ile nguvu ya kusema naona les amis wako wananifata, wanapartager, wanafanya kila kitu, na mimi ndakuwa na ile bidii, ndakuwa na ile inakuwa sasa vile mnanipatia nguvu, kesho tena uingie, kesho tena uingie. Lakini wakati naona hamuziona, mimi nasema manake ni kusema kia hampendi kuona mavideo. Lakini mavideo na lance mavideo kabisa. Marafiki zangu, nawaomba please, wakati natia mavideo mko mnapata ile wakati ya kuweza kufungula video, mnapartager na wandugu. Mkipenda tufanye mambo kabisa ya mingi mingi, tukue juu ku viwango vya juu, tafadhali mjiabonner, mko mnaona mavideo na mko mnapartager. Wakati unaona video una like. Juu wakati mimi naingia kufanya video inakuwa mimi napenda tu partager pamoja. Lakini kisha kwa mpendi kuziona, inakuwa sasa vile mnanivunja nisifanye video.
Lakini najua marafiki zangu tuko pamoja, muendelee kunishika mkono, muendelee kunipatia nguvu. Juu wakati mnaona mavideo mtanipatia nguvu ya kuwa naingia live wakati yote kufanya video, tunapiga pamoja, tunakula pamoja, tuna enjoy. Kila mtu anaweza kufurahi. Nawashukuru sana. Wakongomani, tukue prudent, tuone mbali, tukue macho. Kama hatukue macho, Wanyarwanda watatuikalia mpaka. Lakini tukue macho, tukue prudent, pays yetu iweze kukombolewa. Tukule bonne année na kimya, tukule Noël na kimya, mu Est na mu Nord Kivu. Wakuchinja kambuzi kake achinje, wakuchinja kanguruwe kake achinje, wakuchinja kakuku kake achinje, na kimya iko. Ile njo tunahitaji. Kama tuko tunashimama tunapigana usiku na mchana, maana yake sie wote na venye sie wote tuko bula, sie wote tufête bien. Na venye bako Mkongo bote bafête bien, kote kulikuwa vita ntuka, kote kulikuwa kumekuwa usalama. Ni ombi yenye tuko tunaomba. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tafadhali please jiabonner. Ni ile nakulomba abonnement. Ke jiabonner utakuwa umenisoutenir. Jiabonner. Nawapenda. Mubakie kwa amani ya Kristo. Bye bye.